Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na mambo mawili tu ya kuwashirikisha. Kwanza ni washukuru sana, lakini pili nipende kusema maneno ya wanafilosofia. Huwa wanasema halmashauri ni sawa na gari lililobeba mali ya watu, ambayo mali hiyo ni maisha ya watu na inahitaji iongezewe thamani, na kuongeza thamani ni maendeleo yao. Lakini gari hili pia wanafilosofia wanasema mmiliki, na kulingana na mfumo wetu wa Tanzania kwa miaka 5, mmiliki ni Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wataalamu wanafilosofia pia wanasema ili gari hili liende vizuri ni lazima sisi wote viongozi tuwe wanafunzi wa madarasa saba. Nitataja kwa haraka haraka. Darasa la kwanza ni upendo. Gari ambalo linaendeshwa na watu ambao hawana upendo mara nyingi huwa haliendi vizuri. Lakini darasa hili la kwanza ambalo ni upendo huzaa darasa la pili ni respect. Waingereza wanasema ni heshima au kuheshimiana. Viongozi ambao kwenye gari wanaoheshimiana, gari lile hutengeneza msingi wa maendeleo vizuri sana. Lakini darasa hili la pili wanafilosofia wanasema huzaa darasa la tatu ambalo ni ukweli. Viongozi ambao ni wa kweli mara nyingi pia hutengeneza msingi wa maendeleo. Na darasa la nne ni uwazi, ambao rais wetu wa awamu ya tatu alikuwa ni muumini sana wa uwazi na ukweli. Viongozi ambao wanajificha ficha kwenye kazi zao mara nyingi maendeleo hayaendi, lakini viongozi ambao wako na uwazi mara nyingi gari hilo linakuwa imara zaidi. Na baada hapo darasa la tano ni umoja, ambao wanaita unity Waingereza. Gari ambalo lina viongozi ambao wana umoja hutengeneza msingi imara wa maendeleo. Na darasa la tano huzaa darasa la sita ambalo Waingereza wanasema solidarity, maana yake mshikamano. Wanasema kama hakuna umoja hakuna mshikamano. Kwa hiyo pia viongozi ambao wana mshikamano mara nyingi maendeleo yanakuwa bora na imara zaidi. Lakini la mwisho, darasa la mwisho ambalo linazaliwa na mshikamano ni cooperation. Waingereza wanasema maana yake ushirikiano. Hakuna mshikamano, hakuna cooperation. Hilo darasa la mwisho linalotengeneza msingi imara wa maendeleo. Na mimi niwakaribishe sana viongozi wote tuingie darasani kwenye haya madarasa sita, naamini halmashauri itaenda vizuri zaidi.